Msikilize, mimi naitwa Shah Baya Baruani, mzaliwa wa kata hii, na cheo changu wamenipa wanangu, ni mwenyekiti wa tawi. Halafu nakuwa mkweli, sitaki kubabaisha. Wamepita viongozi wengi, Deta alikuwa pori tupu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa nikwambieni, huyu kiongozi kaja kutusaidia sisi. Tunakwambieni wenzetu wa Gongoni, sisi hatuwezi kumkataa hapa. Lakini mimi nikaona uongo huko Gongoni kwenyewe kote kasafisha huyu. Kweli si kweli? Wamepita wabunge wengi wilayani nyoro nyoro kabisa. Alipofika huyu kaanza kusafisha Gongoni, amemalizia huku. Mheshimiwa mbunge, usituache kwa kusikia maneno ya unafiki. Tunayotaka kukwambia utufanyie. Usisikie kusema hai hawakutaki, uongo. Hakukatae mtu, wewe umefanya kosa gani? Pamoja na huyu diwani wako. Mambo mengi umefanya. Nimekwenda Pombo mimi wewe mtupu. Kiongozi gani alifanya hivyo? Huyo atapita kwa uwezo wa Mungu, hakuna mtu atakayepeperusha kura yake, itarudi kwake yote. Barabara umalize haraka sana. Andika. Andika. Wewe kuna wabunge wengine wakitudanganya, wakipata ubunge wanakunja mikono namna hiyo, washavaa kaunda suti. Tunaogopa, tunarudi nyuma. Wewe bwana, mbona ndio tunakuona sasa hivi? Nilikwenda Marekani na Nyerere. Lakini huyo leo, tizame kofia yake, si tunafanana? Tizame shati lake, si tunafanana? Hakuna tabu, uongozi mali yako na diwani wako. Sisi hatuwezi kukuacha wewe hata siku moja. Wale waliokuwa kule wote wale hawezi kukuacha. Mbuchi, Kiongoroni, Jaja, Pongwe, nchi nzima mpaka kiasi. Wewe ndio tunakutegemea. Akikaa mtu mwingine, sisi huku kutaota nyasi. Sisi wewe.